Mtazamaji wa Manara TV, Joh Makini ni moja kati ya artists ambao wameweza kufika hapa katika viwanja vya Leaders kutoa salamu za mwisho kwa DJ Steve B, lakini pia hawa ni moja kati ya watu ambao directly walipata kuonja matunda ya DJ Steve B. Joh Makini, mambo vipi?
Kama unavyoona,
Pole sana bwana.
pole yetu sote.
Bongo Flava amepoteza DJ ambaye alikuwa ni father wa Bongo Flava. How does it feel for the whole industry?
Na kila mtu amehuzunika, lakini end of the day maisha ya mwanadamu hapa duniani ni mafupi. Mwenyezi Mungu anapotenda haki inabidi tumshukuru. Yeah, kwa hiyo hatuna namna, tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate maisha ya Stevie B.
Kitu gani kilikuwa tofauti kati ya DJ Steve B na DJs wa sasa hivi?
Alikuwa ni zaidi ya DJ. Kumbuka kwamba yeye alikuwa musician before hajaanza kuwa DJ, kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kiko ndani yake. Alikuwa ni MC, kwa hiyo ni rahisi yeye kuwa na skills zaidi ya ma DJ tu wengine ambao mtu amekuwa tu DJ hajapitia kwenye muziki. Lakini alikuwa pia ni pioneer, yani wale watu ambao wana mchango mkubwa sana wa hichi kiwanda cha muziki wa Tanzania mpaka hapa kilipofika kwa hivi sasa. Yeah.
Kwa mtu ambaye hakupata nafasi ya kumsikiliza DJ Steve B au hakupata nafasi ya kuona kazi za DJ Steve B, unaweza kuzungumziaje kazi zake?
Yaani popote ambapo atakuwa anaisikia Bongo Flava huyo mtu, iwe sehemu yoyote duniani, lazima ajue Stevie B ni mmoja kati ya watu ambao wameplay part kubwa ya unapofika au utakapofika wa muziki wa kizazi kipya.
Okay, kuna ma DJ wamebaki, wengi wao walikuwa ni wakimwangalia DJ Steve B kama role model. Kuna kitu gani ambacho wewe utakimiss kwa Steve B na unatamani hao waliobaki wakifanye?
Duniani mimi naamini kila mtu analetwa na kitu chake. Kila mwanadamu ana utofauti wake. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu ku replace nafasi ya mtu anapokuwa ameondoka. Kikubwa ni kuenzi yale mazuri aliyokuwa anayafanya na kuendeleza skills katika kazi zao, kujitahidi kuwa bora kila siku.
Okay, nikushukuru sana.
Hamna noma.